Asili yetu, asili yetu Afrika, Afrika, Afrika. Enough of them have to respect our peace. Tamaduni zetu Afrika. Japo Babylon walileta za kizushi, ila wakushi tutafika.
Hapa nilipo ni Sakina na leo nimekuja kuitembelea bendi ambayo ni bendi mpya kabisa ndani ya jiji la Arusha. Bendi hiyo inakwenda kwa jina la Rickers Bendi. Usiku wa jana waliachia albamu yao mpya ambayo inakwenda kwa jina la Asili Yetu, lakini pia albamu hiyo ina wimbo ambao ndio umebeba jina la albamu. Waliachia pia video yake katika mtandao wa YouTube. Sasa leo tukapiga nao story, tukaongelea mziki wao, tukaongelea pia mipango yao kwa mwaka 2026. Lakini pia Arusha kuna bendi nyingi sana. Je, Rickers Band wamekuja na kitu gani cha tofauti? Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deko B.
Masailand, Chagaman, ancestors, them a biggie man. In a my town, bigger plan. All I feel live in a peace man.
La culture africaine. En Afrique, pourquoi on a toujours l'habitude d'être distrait? Plein de distractions.
Kama alivyokupigia intro hapo nchi ya geti kabisa, nikiona ingia Rickers Band. Hii ni bendi mpya kabisa ndani ya jiji la Arusha. Najua Arusha kumekuwa kuna bendi nyingi, lakini tunahisi au huenda wakaja wakakata ile kiu ya burudani ya wakazi wa Arusha. Sasa hapa ndani kuna watu wengi sana kama ulivyoona, walikuwa wanafanya freestyle, wanatoa burudani kidogo, na ngoja tupige story na mmoja mmoja pia tuongelee ujio wa Rickers, maana mimi nishaogopa, nishaingia upepo bana. Mambo vipi?
Fresh man, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawa man.
Pale Rickers Band wanakutambua kama nani?
Wanaita Jaffe Dere Badman Team.
Jaffe Dere Badman Team.
Yeah man, reggae dancehall team.
Umenikumbusha kidogo, kipindi cha nyuma ulisumbua sana na ulifanya vizuri, hongera. Huku Rickers ndio umejificha muda wote hatukuoni?
Hapana, sijajificha. Kazi ni kazi. Masela zangu we, mimi baba yenu sina nguvu tena ya kufanya kazi, na wasinyie mfanye kazi, msichague kazi, kazi ni kazi. Masela zangu we, kazi ni kazi. Kwa hiyo ni kazi ni kazi man. Yeah man.
Aha, sasa Rickers Band ni bendi mpya kabisa. Pale Rickers wewe una play nafasi gani?
Rickers Band mimi ni mwimbaji. Yeah man, lakini pia ni kiongozi wa mawasiliano.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mawasiliano yote kama wewe kufika yenyewe hapa ilikuwa mimi nawasiliana na wewe, kwa hiyo kazi zangu ndo hizo.
Okay.
Yeah man.
Ujio wa hii bendi ndani ya jiji la Arusha, wakazi wa Arusha watarajie kitu gani? Kwa sababu hapa Arusha pia tumekuwa hatuna bendi ambayo ni imespecialize kwa ajili ya wakazi wa Arusha. Bendi nyingi ni kubwa na zinafanya vizuri, lakini mara nyingi utasikia wana show huko mbali, mkoani, Zanzibar, wapi wapi. Vipi mipango yenu nyie?
Watu wa Arusha na Tanzania kwa ujumla na East Africa na dunia kwa ujumla wategemee tu vibes, wategemee kupata burudani, wategemee kupata elimu kutoka katika Rickers Band, kwa sababu sisi tuko kiasili zaidi.
Okay.
Yeah man, tuko kiasili zaidi. Kwa hiyo muziki yetu imebeba maudhui ambayo yanakwenda kuifufua jamii katika vile vifo vidogo vidogo ambavyo vinaathiri maendeleo ya kijamii kwa ujumla. Yeah man.
Arusha inasifika katika mziki wa hip hop. Nyie mnatuletea mziki wa asili. Ni mmoja kati ya mziki mzuri na ni mziki ambao pia asili yake ni Afrika. Ni kwa nini mmechagua mziki wa asili?
Kwanza ukiangalia hata dunia ina asili, maanake mwanzo, origin of the world, unaelewa? Kwa hiyo hata mtu mmoja mmoja katika maisha yake ana asili yake. Lakini ukiangalia kuna makabila kama Wamasai hawajasahau asili yao. Na ukiangalia ni kivutio kikubwa sana cha utalii. Umeona? Kuna makabila mengine ambayo yamesahau na wamepotea kabisa. Unaweza kuona kwenye maisha labda uko sawa nini, lakini kama umeacha asili yako, kwa upande wa Rickers Band tunaona umepotea. Kwa hiyo tunakurudisha katika asili yako.
Okay.
Yeah man.
E bana, nitarudi kwako muda kidogo sasa. Hapa ndani kama nilivyokuambia, watu ni shazi. Niko na Rastaman hapa. E bana, brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje brother?
Mzuka haire.
Haire, bless up, bless up sana kaka, bless up. Karibu sana Rickers.
Asante bana. Majina yako natumia majina gani?
Jina anatumia la Noeli Kalumba Katondo.
Okay.
Ndio.
Tuongelee kidogo wimbo wenu wa Asili Yetu. Ni kwa nini albamu yenu inaitwa Asili Yetu, lakini pia wimbo ambao umebeba jina la album pia unaitwa Asili Yetu. Ni kwa nini album mmeita Asili Yetu?
Ya, album tumeita Asili Yetu kwa sababu unajua kama sisi wa Afrika, unajua Waafrika lazima tujitambue, tujijue katika asili zetu, wapi tunapotokea. So unajua, kwa hiyo tuliamua kurudi nyuma tulipotokea kama asili yetu, kwa sababu tuwezi kuacha mila zetu na utamaduni zetu.
Okay.
Kwa sababu hizo toka kipindi cha mababu zetu, yani mila na utamaduni ndio walikuwa jukumu lao. Kwa hiyo sisi kama Rickers tumekuja tumezidi kuziendeleza zile mila na tamaduni zetu za asili, na ndio maana tukaja na ujio wa albamu yetu inaitwa Asili Yetu.
Okay, Jafedera ameniambia pale Rickers Band yeye bana anasimamia kitengo cha mawasiliano. Vipi kwako Kalumba? Uko upande upi? Majukumu yako ni yapi?
Ya, mimi kama Rickers pia ni mtu ambaye anashughulika katika masuala pia ya ku connected, you know, connected kama chochote jambo lolote linaweza kutokea, labda kunahitaji Rickers unahitaji labda kwa sehemu kuna show, so unajua mimi ni mtu wa kukutana na watu. Kwa hiyo na connected na ndugu zangu bwana, kuna jambo hili linaendelea. Kwa hiyo wote na ndio jambo nalolifanya pia kutoka Rickers.
Wakazi wa Arusha mmewaandalia nini? Watarajie nini kutoka kwa Rickers Band?
Ya, wakazi wa Arusha wakae tayari kwa sababu katika ujio at least katika hii album ambayo tumeifanya pia wategemee mambo mengi mazuri na mziki mzuri kama wewe mwenyewe ulivyosikia unapokuja Rickers. Nafikiri umepata vionjo, umeisikia sound. Umeionaje sound wewe mwenyewe?
Sound imekaa noma sana, yani mimi nimekubali kinoma.
Sasa basi leo wakae tayari yani. Wawe rada kila kona. Kwa hiyo ndio hivyo, mziki mzuri yani, mziki mzuri nao kutoka Rickers, na basically tumeingia deep kwenye mambo ya mziki wa asili. Kwa hiyo ndio hiyo, wakazi wa Arusha wakae rada.
Hapa ndichi watu ni shazi. Niko na brother mwingine hapa sasa, bado nipo Rickers Band kupiga nao story, kuongelea hii ni bendi mpya kabisa town Arachuga Arusha, ambayo mimi nakuambia katu mkao kula, kwa sababu nimekuta huku ndichi mipango kazi sio poa, ni noma, ni balaa tupu. Kichuga chuga wanakuambia imeisha hiyo. How are you, brother?
Ase, niko fine, niko fine sana ase, karibu sana Rickers Band.
Mzuka.
Mzuka sana, mzuka sana wazee. Oi, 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 oi wazee. Rickers Band, Rickers Band, Rickers Band. Karibu sana brother.
Watu ni shazi, watu ni shendele.
Kama kawa, kama kawaida, tuko full, tuko strong, tuko na power, tuko na nguvu.
Hapa ndani nimekuta mobu ya kutosha. Hivi bendi ina watu kama wangapi member wale?
Sisi member exactly hapa tuko sita kama unavyoona. Na mimi ndo kiongozi au mkurugenzi wa bendi.
Okay.
Naitwa Lucas. Bana, kwa hiyo tuko hapa, karibu sana Rickers Band. Tunafanya mziki wa asili na sijui utahitaji niwatambulishe baadhi ya wasanii au utafuata mmoja kwa mmoja.
Nitaendelea kuwapigia misele tu. Sasa tayari mna albamu mpya na jana mmeachia video moja. Mimi nakupa nafasi ya kuongelea album kwa mtu ambaye ndo mara ya kwanza kabisa anasikia kuwa Rickers Band wameingia mjini, wanakuja kuboresha na kutupa burudani wakazi wa Arusha. Ungependa kwenda kutazama zile nyimbo zenu, zinapatikana wapi? Lakini pia kwa mtu ambaye angetaka kopi ya albamu mkononi, anaipata pataje?
Shukrani sana. Tumeachia album tayari na kwenda kwa jina la Asili the Album, Asili Yetu the Album. Ina nyimbo 11 na tuliachia sasa hivi na wiki kama ya pili na nusu. Na iko kwenye mitandao yote ya kijamii tukizungumzia kuanzia YouTube, Spotify, iTunes, Boomplay, zote, Instagram, WhatsApp, kule zote zipo. Na pia album inapatikana kwa mtu yoyote anayehitaji. Sisi Rickers Band tupo Sakina Arusha, na mawasiliano yapo, tutayatoa baadaye. Kwa Kwa hiyo ipo, mtu anahitaji kuisikiliza album au kununua album anaweza akaipata kupitia kwetu sisi.
Ngotajia hata namba kabisa.
Namba za simu ni 0787 86 36 72. Narudia tena ni 0787 86 36 78.
Albamu shilingi ngapi?
Albamu hii inaenda kwa flash kwa shilingi 20,000.
Okay.
Unaipata kwa flash kwa shilingi 20,000. Ukipiga namba hiyo inapatikana. Tuna website, tuna email yetu rikasband@gmail.com. Pia mtu anaweza akatuma pia maombi huko. Yote hii inapatikana na tunajibu kwa wakati.
Albamu ina nyimbo kama ngapi?
Ina nyimbo 11 pamoja na intro.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa mimi wimbo ambao nimeusikiliza ni Asili Yetu, ambao pia tumezungumzia mazingira yetu, maisha ya kibongo, melody nzuri kabisa. Kwa upande wako pia una lipi la kuwaambia wakazi wa Arusha kwa ujio wa Rickers Band?
Watupokee. Tunaomba sana mashabiki wote wa mziki wa asili na wasiokuwa wa mziki wa asili, mashabiki wote wa mziki kwa ujumla kwa nchi nzima, Arusha na mikoa yote ya Tanzania, waisupport Rickers Band, wasikilize kazi za Rickers Band, wanunue kazi za Rickers Band, watusapoti kwa kutuita katika matamasha yale ya asili. Tuko tayari kuja kufanya nao kazi. Kwa yeyote yule ambaye anahitaji kufanya kazi na sisi, tunapatikana kwa namba nilizozitaja na email niliyotaja. Kwa hiyo nyimbo ni nyingi, nyimbo umesikiliza ni Asili Yetu, lakini tuliotoa kucheza hapa inaitwa Gida na Afrika, lakini kuna nyimbo zingine nyingi sana. Mtu atakayesikiliza album ataweza kujua ni jinsi gani tulivyofanya ufundi katika masuala ya production na kuingiza, sababu vitu vyote sisi tunaingiza wenyewe. Sisi gitaa zote na marimba na hizo shakers na kila kitu tunafanya kwenye studio yetu ya Rickers Band.
Kwa nini mmejiita Rickers Band?
Rickers Band ilianza mnamo mwaka 2000 na kama miaka mitatu imepita, nikiwa na mmoja wa rafiki yangu ambaye anaitwa Eric. Utamfuata, anaitwa Eric Bez. Yeye kipindi hicho tukianza bado tulikuwa sijakutana na wanamuziki wengine, lakini ni idea ambayo tulikuwa nayo, na kipindi hiyo nikamwambia sasa tutafanyaje, akaniambia sasa tufanye combination tu kwamba Lucas na Rick na Eric, kwa hiyo au Rick, ndio maana likaja neno Rick.
Brother, mambo vipi?
Bwana poa.
E bana, ongera kwanza kwa kuwepo Rickers Band. Tanzania na Arusha kwa ujumla kuna bendi nyingi sana. Ningependa kufahamu ni kipi ambacho kimekuvutia mpaka ukaungana na Rickers Band, japokuwa mimi nimekuona hapo unapiga sana ngoma hizi unazicharaza kweli kweli.
Bwana, mimi nimetokea katika bendi ya Warriors from the East ambayo ilikuwa inapiga mziki wa reggae na pia walikuwa na vionjo vya mziki wa asili, lakini baadaye ni kundi ambalo lilienda mbali sana ona na kwa hapa Arusha, yani nikimaanisha kwa mbali, yani walienda, walisafiri, ona walitoka nje ya Tanzania. Sasa tukabaki sisi, na mimi nilikuwa napenda mziki wa reggae na mziki wa asili pia, umeona. Na kundi ambalo lilikuwa linafanya mziki huo ama lilikuwa la idea ya mziki huo ni Rickers Band. Umeona. Kwa hiyo baadaye nilivyopata bahati ya kukutana na kiongozi wa Rickers Band na mziki walikuwa wanaofanya nikaupenda. Ndio maana mpaka leo niko hapa ndani ya Rickers Band kwa sababu ya aina ya mziki wanafanya.
Maisha yanaendaje ndani ya Rickers Band?
Maisha ya mziki kwa kweli si marahisi na pia si magumu kivile, kama ni kitu unapenda na kama una passion nacho. Na mimi ni kitu napenda, ndio maana na feel wakipiga, yani ni vibe. Mimi naona ni vibe, yani ni maisha ni mazuri. Ya, kwa sababu ni kitu napenda. Ndio.
Rickers Band watarajie kitu gani kutoka kwako? Kitu cha tofauti ambacho ulikuwa unakifanya ulipokuwa, lakini huku huenda ikawa tofauti au mabadiliko akawa ni makubwa zaidi.
Mabadiliko ni makubwa zaidi kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa mziki. Hata kama najua, lakini bado napenda kujifunza zaidi kwa sababu unajua watu wanasema elimu ni bahari. Unaona, kuna kitu unakifahamu lakini unabidi uende deep zaidi. Umeona, ujifunze zaidi kwa watu. Umeona, kwa sababu elimu haina mwisho. Umeona, hata kama unajua, hata kama wewe ni mwalimu, lakini bado you have to, unatakiwa uendelee kujifunza ili uendelee. Ukitaka kuwa mkali zaidi lazima uwe na hiyo mindset ya kuwa mwanafunzi. Umeona, lazima ujifunze, umeona, vitu, kwa sababu mambo ni mengi sana kwenye hii drama unaiona kuna miziki mingi sana imepigwa, hata miziki ya asili. Umeona, kwenye hizi matoms manini, kila kitu unachokigusa kina affect Kwa sababu si wanamuziki tunakuwa tuna kitu kinaitwa chemistry. Yani ile sio chemistry ile darasani naongelea, ile mshikano, umeona? Kama yani lazima mimi niweze kushikana na yule mpiga gita, lazima niweze kushikana na mpiga bezi kwenye hii kitu changu nachokifanya, ili sasa niweze kila kitu nachokipiga kiwe na meaning.
Oui, ni hivyo kabisa. Sisi tutafika mbali tena zaidi tena, kwa sababu sisi hapa kitambaa chetu ina marangi tofauti. Sio kitambaa ina rangi tu ya nini njano kote au nini mweupe kote, hapana. Sisi ina kila rangi.
Amka, amka Afrika. Amka, amka Afrika. Amka, amka Afrika. Amka, amka Afrika.
Bwana, mimi nikiwa namaliza maliza hapa Rickers Band, bila shaka umeenjoy interview na wana wameelezea ni jinsi gani pia unaweza kupata albamu zao, lakini pia kwa upande wa mawasiliano, lakini pia wamewaambia wakazi wa Arusha, Tanzania na Afrika kwa ujumla inabidi pia wajipange kwa sababu burudani inakuja na sio poa. Sasa namaliza na brother hapa. Heshima yako.
Moja moja.
Mambo yanaendaje?
Vile vile.
Kwanza hongereni sana Rickers kwa kuwa na mziki mzuri, lakini pia mionekano ya kisanii. Nimependa sana vazi lenu mnalovaa. Ni kwa nini mnavaa hivyo? Lakini pia hilo vazi nani ka design, lakini pia lina jina gani?
Hili vazi ni Amka Mwafrika. Unajua Mwafrika tulikuwa tunatembea tunafunga kishuka hapa au kingozi hapa huku mbele juu wazi, wakina mama wanafunika hata nini hizi chuchu zao, lakini mbele mbele. Kwa hili vazi ni ya Kiafrika. Sio sisi hatupendi kujiziba matumbo, lakini tumesema Waafrika tuamke. Vile ndio uzinduzi na jina la albamu yetu. Sawa eh? Kwa hiyo Waafrika tunatakiwa tuvae Kiafrika. Sio lazima uvae hivi, unaweza ukavaa vyovyote vile. Hata baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na vazi lake, anavaa kaunda suti. Unaona eh? Sio kama hapendi kuvaa suti ile 3 piece, anapenda, lakini aliamua avae Kiafrika. Kwa hiyo na sisi Kiafrika ndio hivyo, unaona vitenge hivi shine shine nini urembo urembo wao wakina mama alikuwa na watengenezea wafalme na machifu mavazi haya ya wenye urembo urembo. Naitwa Lukta Hamza. Mabele wani kulava kumasinga pali alimunde tuke tukavalole wana kulava. Rikas, sisi hatujali kabila, tunaangaliana tulivyo. Ila hata uwe mzungu, lakini wewe kama una akili ya Kiafrika tunakukaribisha Rickers Band. Maana Rick kuna A C nini R, kwa wa Afrika wote tunatakiwa tukutane, tufanye nini Afrika inatakiwa ifanyike.